Katika mazingira yetu.
Na kama mojawapo ya njia za kuhifadhi viumbe vya bahari kwa kupanda mikoko, wanakijiji wa Majoreni pamoja na halmashauri ya bandari nchini wamejiunga na Wakenya wengine kusherehekea sikukuu ya mazingira kwa kupanda miti aina ya mikoko. Ripota wetu Tobias Chanji alihudhuria hafla hiyo fupi.
Ni katika kijiji cha Majoreni, eneo bunge la Lungalunga, ambapo halmashauri ya bandari nchini imeungana na kikundi cha kina mama kupanda miche na kukuza miti ya mikoko kuhakikisha kuwa mazingira yamehifadhiwa.
Pale mwanzo kulikuwa na degradation iliyofanyika. As time went by, watu walikuwa hawajui kuwa hii mikoko pia inaweza pandwa. Kulikuwa hakuna hiyo knowledge. So kukaja knowledge kwamba kumbe ile propagule ukiichukua ukiidunga ita regenerate na itakuwa ni mkoko umefanyaje. So one of the biggest thing that happened was for the people to be enlightened. Wakaonyeshwa kwamba kuna umuhimu wa hifadhi, kuna umuhimu wa hifadhi, na kwa sababu kuna umuhimu wa hifadhi, pia kuna umuhimu wa kuacha uharibifu. So kumepatikana elimu ya kuwa ni lazima tuhifadhi, na pia kumepatikana ile ukihifadhi ni usiharibu. Ndio maana huku ukakuona kulikuwa bea, saizi kuko na miti.
Ladies and gentlemen, first of all, let me say that we joined the rest of Kenyans in celebrating Mazingira Day. And we at the Kenya Ports Authority, we are very happy on such a day as today, as we celebrate an award that we have won in matters to do with the environment. There is currently a World Ports Conference that is taking place in Kobe, Japan. That is the International Association of Ports and Harbors. And in that particular conference, KPA has been awarded in the category of environment care, where our project, Mangrove Restoration, was actually declared the winner, and we beat other two finalists. And I must say that it's not a mean feat, because there were 500 entries, and among the finalists, we had a consortium of 40 other ports from Europe.
Yetu sana sana, ukiangalia sisi ndio tuna nafasi kubwa katika kule kuhifadhi mikoko. Sisi ndio wakati mwingine tunatafuta vikebe, wale wanaume wanatafuta mbegu. Wakija tunashirikiana nao kuweka tope kwenye vikebe na kuweka nasari na kudunga hizo mbegu katika vikebe. Alafu tuna sehemu tunatengeza wenyewe, tuna majina tulipeana, hiyo sehemu tunaita kikaburi. Tunachimba hiyo sehemu, alafu tunapanga panga hivyo vikebe vyetu katika kile kikaburi.
Hadi kufikia sasa jumla ya mikoko 10,000 imeweza kupandwa, na mikoko ni muhimu sana katika kuhifadhi viumbe wa bahari. Tobias Chanji, KTN, Majoreni, kaunti ya Kwale.
Na asante sana Tobias Chanji.